Na mpenzi mtazamaji, natumai uko vyema na karibu. Raila na Martha wameweza kutengeneza mpango mzuri wa kuzuia Ruto kupenya kwenye miamba ya kitamaduni. Wabunge wanaohusishwa na muungano wa Azimio wanaoshikilia nyadhifa za uongozi katika bunge la kitaifa walizungumza na wanahabari na kueleza baadhi ya madokezo ya mfungo wa mshikamano ulioandaliwa na Raila, Martha Karua na Kalonzo mjini Mombasa mapema wiki jana. Wabunge hao walifichua kuwa mkutano huo ulijikita katika kuandaa njia ya kusonga mbele kwa muungano huo ili kutayarisha kinyang'anyiro cha mbio za Ikulu za 2027. Kulingana na wabunge hao, mpango huo unalenga kuweka muungano huo kuwa muhimu na wakati huo kumzuia Ruto kula msingi wa kisiasa wake Raila. Mpango huo uliobuniwa na Raila na washirika wake unahusisha kufichua kila uozo katika serikali ya Kenya Kwanza, huku akimtaja Kalonzo Musyoka kama mbadala wake. Haya, kulingana na wabunge hao, yatasaidia muungano huo kusalia kuwa muhimu machoni pa Wakenya. Hili linatarajiwa kutekelezwa wakati wa uhakiki wa wateule wa Cabinet Secretary. Azimio itatumia fursa hiyo ili kuwashutumu wateule wawili wa baraza la mawaziri, Jumwa na Linturi, ambao wanadai wana masuala ya uadilifu. Kulingana na Nation Africa, kijisehemu cha habari walizopakia kiliweza kusema hivi: This is to prop Mr. Musyoka as the coalition's possible presidential candidate in the 2027 election in a scheme aimed at fighting off Dr. Ruto's attempt to penetrate the alliance's traditional backyards using government goodies. Nguzo ya pili ya mpango wa Raila, Martha inahusisha kutumia kanuni ya 44 ya bunge la kitaifa inayomruhusu kiongozi wa wachache kuinuka kwenye sakafu ya bunge kila Alhamisi kuikosoa serikali na kushughulikia masuala mengine yenye umuhimu wa kitaifa. Wabunge hao wanasema hii itasaidia Azimio kusalia kuwa muhimu. Kando na kufichua uozo katika serikali ya Ruto, kusalia kwa umoja na kutumia kanuni ya kudumu ya 44-2, vigogo wa Azimio wanapanga mikutano ya mashauriano katika kaunti zote. Na basi mpenzi mtazamaji, ningependa kukuachia nafasi ya kutueleza maoni yako kamili kuhusu swala hili kupitia kitengo chetu cha comments, kisha ubonyeze alama ya like kwenye video hii. Jiunge nasi kwenye taarifa zijazo. Hii hapa ni Simulizi Media.